Apewe sifa. Nimeokoka watoto wa Mungu. Yesu ni Bwana, na wasalimu nyinyi wote nikiwaambia Mungu anawapenda tena sana. Tutasoma maandiko ya Mungu katika kitabu cha Yohana 8:47, John 8:47. Na neno la Mungu likawabariki nyinyi wote mahali popote mko ama mko, msikize na muamini na mtende. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaanza 47, nasema kwamba yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivi nyinyi hamsikii kwa kuwa sababu nyinyi sio wa Mungu. Haleluya. Yaani tunaambiwa kwamba Mungu ni Mungu mwenye huruma, anaongea vizuri, anatupenda. Anatuambia mtu wa Mungu, kama unamwogopa Mungu, unafaa kusikiza sauti yake. Unafaa kushika neno lake na kulitenda. Sio kulitazama tu, sio kulisoma tu, ni kulisoma, kulisikia na kulitenda. Kwa hivyo anasema ya kwamba kama hatulisikizi sisi sio wake. Kwa hivyo ukisikiza sauti ya Mungu na kulitenda, wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo kaa ukijua kuna watoto wa Mungu na kuna watoto wa shetani. Unasikizanga nani? Usiposikiza Mungu utasikiza dunia. Usiposikiza Mungu utasikiza sauti yako wewe mwenyewe. Ni vizuri kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni vizuri ukaambia Mungu akufungue masikio ya ndani ili uweze kusikia sauti yake, akufungue macho ya kiroho ili uweze kusoma neno lake na kulishika na kulitenda. Ni kwa sababu anasema ya kwamba usiposhika neno lake uko mbali na yeye. Haleluya. Unakuta tunahubiri lakini hatutendi. Tunasoma lakini hatuendanishi na neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana maandiko ya Mungu inasema kwamba kuna siku watu watakuja kwake wakisema, nilihubiri na jina lako, nilitoa mapepo na jina lako, lakini wote watafukuzwa. Ni kwa sababu ni wengi tunamuita Bwana, lakini tutakosa ufalme wa mbinguni. Ni wengi tunaombea watu na jina la Yesu, lakini tutakosa kuona ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu hatusikii jina la Mungu, hatusikii sauti ya Mungu. Tunasikiza watu, tunasikiza sauti zetu, tunajiongoza sisi, tunajipiga kifua, tumekuwa na kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiposikia sauti ya Mungu, wewe sio wake. Usipotii sauti ya Mungu, wewe sio wa Mungu. Haijalishi unahubiri, haijalishi unanena ndimi, haijalishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile maandiko ya Mungu inasemanga ya kwamba sio wote wamuitae Bwana Bwana watakayeuona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo sio wote wanasikia sauti ya Mungu, wanatenda na jina la Mungu lakini hawalisikii. Maybe Mungu amekukataza kitu, umekosa kusikia. Amekwambia hata hii njia, umekosa kusikia. Unajipiga kifua, unaona jina yako, unaona pesa yako, umekataa kumtii Mungu. Kwa ukijua wewe sio wa Mungu, badilisha tabia yako. Sikia sauti ya Mungu, tii jina la Mungu. Na Mungu awabariki na nawapenda sana.